Amen. Wakati fundi mitambo wangu ananiwekea vizuri sauti hii, nitakuwa nikifungua Biblia katika kitabu cha Wafalme sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Wafalme wa pili sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao, nao walifika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini, akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kiliangukia wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema kiokotwe. Basi akanyosha mkono wake akakitwaa. Na Mungu alibariki neno hili tunapolisikia masikioni mwetu jioni hii ya siku ya 8 ya mkutano huu wa baraka sana katika maeneo haya ya Makambako kwa mchungaji Patrick Ruhago. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Nimebarikiwa sana kuwepo pamoja nanyi katika siku hizi zote, na kwa kweli zimekuwa siku za baraka sana. Hata ile ibada ya asubuhi ambayo ilikuwa imesheheni watu wengi sana, pia ilikuwa ni ibada ya baraka sana.
Amen.
Watu wengi ambao walikuwa wameokoka katika mkutano huu mzuri wa Injili tangu Jumapili, Mungu aliwafanyia nafasi, walikuwepo ibadani, na kwa kweli tulifurahi sana pamoja nao.
Amen.
Na jioni ya leo, naomba toa mic. Na jioni ya leo ni siku nyingine nzuri sana. Mungu anatufanyia nafasi tena ili tuweze kusikia ufunuo wa neno la Mungu kutoka katika Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na kisa hiki cha Wafalme wa Pili kimebeba siri za ajabu sana za ufalme wa Mungu. Biblia inasema, na mambo hayo yaliandikwa kwa jinsi ya mifano, ili tukuona sisi tuliofikiriwa na maisha zamani hizi. Kwa hiyo Biblia imeandikwa kutusaidia kujua mapenzi ya Mungu na kujua namna tunavyoweza kuhusiana na Mungu na kujua namna tunavyoweza kurejea tena mikononi mwake baada ya maisha yetu kuchukuliwa na dunia na mambo ya dunia na kazi zote za ule mwovu shetani. Na nataka nikuhakikishie jioni hii ya leo ninalo neno la baraka sana. Sio tu kwamba litabariki maisha yako, lakini litakutoa mahali ambapo ilikuwa haiwezekani kwa namna yoyote ile ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Na unajua ninamhubiri Injili kwanza kwa sababu Yesu amenituma kuhubiri Injili. Yesu amenituma nitangaze habari njema hizi kwa jamaa zangu na jamii yangu na watu wote ambao Mungu amewaumba mahali popote pale wanapopatikana chini ya uso wa jua. Lakini pia ninamhubiri Injili kwa sababu shetani na hasira naye. Na kabla sijampata Yesu nilikuwa sijui namna kushughulika na shetani. Alikuwa ananipiga, alikuwa ananionea, alikuwa ananidhulumu, alikuwa anaweza kufanya jambo lolote analolitaka, na hatukuwa na msaada wa namna yoyote. Sio kwa sababu hatukuwa na dini, tulikuwa na dini, Sio kwa sababu tulikuwa tusali, tulikuwa tunasali. Sio kwa sababu tulikuwa sio watu wa imani, tulikuwa watu wa imani, lakini tusioijua kweli. Na kwa sababu hiyo tulinyanyaswa, tulionewa, tulidhulumiwa. Hakukuwa na mahali unaweza ukaenda kumshtaki shetani. Hata ungeenda polisi, katika polisi hawa wa serikali yetu nzuri ya Jamhuri ya Muungano, ukaenda pale ukawaambia, naomba nifungue daraja la kesi, nina kesi nataka nimshtaki shetani. Watakwambia sasa, unajua hayo mambo sisi yako nje ya uwezo wetu. Amekufanyia nini? Ukawasimulia yote ambayo shetani amekufanyia wewe na watu wako, wewe na jamaa zako, wewe na familia yako, wewe na afya yako, wewe na shamba lako, wewe na duka lako, wewe na jamii yako. Ukawaambia polisi, watakwambia hizo kesi za namna hiyo sisi ziko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo nilinyanyaswa, nilidhulumiwa, nilitendewa vya kutendewa. Unapoona watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanakwenda kwa wapiga ramli, wanakwenda kwa washirikina, wanakwenda kwa watazama bao, wanaotazama nyota, wanaotazama viganja, maana yake wanakwenda kutafuta msaada, na huko hawajapata msaada kwa sababu hawajajua mahali sahihi pa kumpeleka shetani. Mahali hapo ukipajua utapata majawabu ya mambo yako. Siku moja tuko pale nyumbani, tumeamka asubuhi, Mzee Gabriel Mwita Marwa, askari mstaafu wa jeshi la polisi, yuko pale nyumbani. Ameamka asubuhi, akatuita wanafamilia, akasema, wanangu, njoo muone kituko. Tunatoka tunakuta nje ya mlango wa nyumba kubwa ya baba wameletwa watoto wa mbwa. Mbwa yule ambaye nataka kutumia neno la Kikuria sasa nitapata shida kulitafsiri. Ngoja niendelee tu kuongea kadiri unavyoweza kuelewa, maana tumepewa Kiswahili. Jamani, amina. Tukakuta kuna watoto wa mbwa wale ambao mbwa alipata mimba, halafu mimba haikufika miezi yake. Kwa hiyo watoto akazaa watoto hawajatimia miezi yake. Kwa hiyo wamezaliwa wakiwa hawaoni, kwa sababu mbwa amezaa kabla hawajafikia miezi yake. Sasa unajua, kwanza kupata watoto wa mbwa waliozaliwa kabla ya miezi yake ni kitendawili, lakini walipatikana, na huyo mtu mbaya akachukua wale mbwa ambao wamezaliwa hawajatimiza umri wa kuzaliwa, ni vipofu, hawawezi kuona kabisa, ni wachanga, hata miili yao haijawa na manyoya. Wakawachukua wakawaleta kwa idadi, wakawaweka nje ya mlango wa nyumba ya baba yetu. Tumeamka pale asubuhi, baba ana hofu, baba amechanganyikiwa, baba yu hoi. Akaenda kumwita baba yetu, babu yake, babu yangu ambaye ni baba yake mdogo. Akaja pale akawachukua wale, akaenda nao, akaenda kufanya vya kufanya. Na yule babu akamwambia, nyumba yako mwanangu, anamwambia mtoto wa kaka yake, maana yule ni baba yake mdogo ambaye mimi ni babu yangu, anaitwa Chacha Kibisa. Anamwambia nyumba yako imepigwa tego na mabaya yamekusudiwa kwenye nyumba yako. Nyumba yako imepigwa upofu, wewe na kizazi chako hamtaona mbele. Ngoja nichukue hawa niende nikajaribu. Sasa ngoja nikwambie, kwenye tumbo la mama yangu peke yake tumezaliwa watoto 11 waliozaliwa na mama yangu. Binyambura amezaa watoto 11 kwa tumbo la uzao wake, lakini tuliobaki duniani tumebaki wanne. Tumebaki wanne. Majini yametafuna 7, mapepo yametafuna 7, mashetani yametafuna 7, mizimu imetafuna 7. Na kipindi kile nilikuwa sina la kufanya. Wakati ule hatumjui Yesu. Baba alikuwa na haha, baba alikuwa anahangaika, akawa anatupeleka kwa waganga, wanatuketisha kwenye vigoda, wakatuchanja chale, na bahati mbaya chale zingine yani mpaka leo zimebakia kwa mbali. Nilikuwa nasikia vibaya, lakini nifanyeje? Mabaya yamekusudiwa. Wakati nikitoka sekondari, baba alikuwa ananiambia Usiage majirani, usiwaambie kwamba unaenda shule mwanangu, watu wametukusudia mabaya. Kwa hiyo nilikuwa simwagi shangazi, simwagi mjomba, simwagi babu, simwagi baba mkubwa, simwagi yeyote. Ninaondoka mapema, ninaenda kupanda basi. Na nakwambia kipindi kile ilikuwa ukishaaga nyumbani kwa mama na baba, unakwenda watakuona kituoni. Kama basi alikupita, mimi ningekaa hapo saa 1, saa 2, saa 5, saa 7, saa 11 jioni, nimekosa basi, sirudi. Naogopa kurudi nyumbani kwa sababu watajua sasa mtoto huyu anasafiri, anakwenda masomoni, tukafanya yale ya kuyafanya. Niliishi katika hofu, niliishi katika dimbwi la hofu ya ajabu. Kwa hiyo nilipanda hata gari nikalale kijiji cha pili, niondoke hapo kesho niende. Nilipoaga sikuwahi kurudi nyumbani baada ya kukosa basi. Afadhali nitembee kwa mguu mpaka kijiji cha pili. Nikifika kijiji cha pili nitasafiri kwa usafiri mwingine yote. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri kwa shida wakati ule, kwa sababu ya kuogopa uchawi, kwa sababu ya kuogopa mashini, kwa sababu ya kuogopa mizimu. Lakini nilipompata Yesu, hapo pazuri bwana.
Amen.
Hapo pazuri mwanangu.
Amen.
Hapo pazuri mwanangu.
Amen.
Kwenye ukoo wetu kuna mikoba miwili, na babu zangu mmoja alikuwa na mkoba na mwingine alikuwa na mkoba. Na mimi baada ya kuokoka nikasema nimegundua kumbe mikoba yote hii haikuwa inatuponya, ilikuwa inatafuna maisha yetu, ilikuwa inakula maisha yetu. Na kwa sababu sasa nimekupata mwanaume Yesu, uliye zaidi ya mikoba, uliye zaidi ya majini, uliye zaidi ya uganga, uliye zaidi ya uchawi, watanitambua.
Amen.
Nikaingia kwenye maombi mwanaume, nikasema Baba Mungu uliyeziumba na nchi, Mungu mbingu na nchi, kwa sababu sasa unaishi ndani yangu, sihitaji hirizi tena. Kwa sababu sasa unaishi ndani yangu, sihitaji uganga tena. Kwa sababu sasa unaishi ndani yangu, sihitaji chale tena. Kwa sababu sasa unaishi ndani yangu, sihitaji zindiko tena. Kwa sababu sasa unaishi ndani yangu, sihitaji mizimu tena. Na mizimu hii imekula ndugu zangu, na mizimu hii imekula dada zangu, na mizimu hii imekula wadogo zangu, na mizimu hii imekula familia yetu, ama zake ama zangu.
Amen.
Siku moja jioni nikatangaza maombi nikiwa nimekuwa sasa mchungaji, nikawaambia watumishi wa Mungu, leo tunaingia kwenye maombi, na maombi haya ni maombi maalum. Kila mtu anayejua kwao kuna mkoba, ama uko kwa shangazi, ama uko kwa bibi, ama uko kwa mjomba, ama uko kwa baba mkubwa, ama uko kwa baba mdogo, kuna mkoba wa uaguzi, kuna mkoba wa uganga, kuna mkoba wa ramli, kuna mkoba wa majini. Tukutane kanisani. Wakati watu waliingia wivu, tangu nimeanza utumishi sijawahi kutangaza tangazo kama hili. Watu wakajaa kule, kulikuwa na watu walikuja kwenye maombi ya mkesha, sijapata kuona, nyumba imesheheni. Tukaingia kwenye maombi na nikawaambia maombi haya tunafanya kazi moja tu ya kupiga mikoba hii, kwa sababu hii mikoba usipoipiga itashughulika na wewe. Kwa hiyo piga kila mkoba ulioko kwenu. Baba, ilikuwa saa ikapigwa saa 2, ikapigwa saa 3, ikapigwa saa 4, ikapigwa saa 5, ikapigwa saa 6. Tunaelekea kama saa 7 namna hii, mkoba mmoja kutoka mkoa wa Mara wa binti mmoja, mama mmoja ambaye ameingia mguu mmoja kwa Yesu, mmoja ameacha nje, yaani nusu ameokoka, nusu hajaokoka. Mkoba ukaitika kutoka mkoa wa Mara, yule mama wa Kijaluo, mkoba ukaingia ndani ya ukumbi wa ibada, ukampiga, akaenda kalamba mweleka. Alipolamba mweleka, tukaenda tukaweka mikono, tunaweka mikono nne, mwenye mkoba akainuka, anasema mnanichokoza, anasema mnanichokoza. Nikasema hapa ndio tunapowapenda, hii vita ndio tulikuwa tunaitafuta. Tukaupiga mkoba, tukaupiga mkoba, tukaupiga mkoba, tukaupiga mkoba, tukaupiga mkoba. Mama yule akafunguliwa, akawa huru, yuko kanisani hata sasa, yuko kanisani, ni mshirika, yuko kanisani. Alikuwa anaogopa kwenda kwao, alipofunguliwa akasema, baba mchungaji, mimi ngoja nikuambie neno, mimi huwa siendagi likizo kwetu, siendagi kabisa. Mimi ni Mjaluo, ni mtu wa Tarime kama wewe, lakini mimi sirudigi kwetu kabisa. Mimi siendagi likizo kwa sababu kule kwetu Kwa kuwa sasa nimempata Yesu, mimi nitaenda nyumbani. Yule mama akafunga safari, akaenda zake nyumbani, anakwenda nyumbani kibabe, anakwenda nyumbani kibabe, kwa sababu amempata Yesu na akarudi salama. Hivi ndivyo Yesu anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unaogopa tu, umemwachia mtu shamba, umemwachia mganga shamba kwa sababu ya hofu tu.
Amen.
Mimi nataka nikwambie, huyu Yesu ni wa ajabu. Nilikuwa pale Dar es Salaam ninahubiri Injili. Nilipokuwa nahubiri Injili, mama, baba mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, mchungaji wangu mwenyeji akaniambia, na jirani yangu hapa, huyu mama amekuwa na matatizo makubwa, nimemhubiri habari za Yesu, amekataa, hataki. Maana baba mchungaji ni mchungaji, lakini pia ni mjasiriamali. Anamwambia jirani yake mchungaji, anasema mimi siamini kama kweli mchungaji anaweza kuwa na hela, anaweza kuwa na magari, anaweza kuwa na majumba, alafu eti hayo yote ameyapata kikawaida kawaida. Amna, haiwezekani. Mtumishi wa Mungu akaniambia twende tukamtembelee. Tukaenda kumtembelea. Tulipoenda kumtembelea, nikamwambia mtumishi wa Mungu, nikamwambia yule mama, mama sikiliza, huyu Yesu ninayemhubiri sio Yesu wa kawaida. Kama umewahi kusikia kina Yesu wa kuchonga, wale wanaovaliwa shingoni, wanaowekwa mfukoni, huyu Yesu haweki shingoni wala huwezi ukamweka mfukoni. Huyu Yesu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ana mamlaka yote, ana nguvu zote, anaweza yote. Mpe nafasi uone nguvu zake. Mungu alikuwa amefanya kitu cha ajabu sana. Yule mama, yani kwa maneno machache, yule mama akawa amekubali. Akasema hivi, kuokoka, ila mimi nakupa nafasi uje ukae kwenye nyumba yangu. Yule mama alikuwa mfanyakazi wa shirika la benki, ama alikuwa anafanya kazi ya NBC, alikuwa mtu mkubwa tu msomi. Akanipa nafasi ya kukaa orofani juu, nikawa nakaa orofani juu, na mchungaji akakubali. Yule mama akasema, mimi nina uwezo, utakula utakunywa, usio na wasiwasi, mtumishi wa Mungu. Nikaenda kukaa kwenye nyumba yake, na mchungaji akawa anaombea, anaomba Mungu yule jirani yake, Mungu akutane naye. Nilipoingia ndani ya ile nyumba nikamwambia, mama, nguvu ya Mungu imeingia ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo kuanzia sasa, madam mimi mtumishi wa Mungu nalala ndani ya nyumba yako, uwe na amani, hautakabwa, hautaweweseka, hautapata shida yoyote, kwa sababu mpakwa mafuta zibebaye nguvu za Mungu yuko ndani ya nyumba yako.
Amen.
Yule mama aliposikia maneno haya akaanza kueleza mambo yake. Kumbe yule mama hawezi kula nyama, ala vitu vyote lakini asile nyama. Akamwambia mama, utakula nyama maadamu mtumishi wa Mungu nimeingia hapa, umefunguliwa na nyama utakula. Ananiambia, baba, uniambie ukweli, kwa sababu mimi nina watu humu ndani. Namuuliza wako wapi? Nikitazamia atanionyesha, anaonyesha ndani yake, eti ndani yake kuna watu. Hawa watu wa aina gani? Anasema mtu hawa binti zangu hawa vijana wangu hawa, kuna wakati wao wanaletaga nyama, wana hamu ya nyama, wanataka kuingiza kwenye nyumba yangu hii. Mimi huwa niko ndani chumbani, lakini najua ya kwamba mtu ameleta nyama, maana wale watu wananiambia, unaona sasa watoto wako, unaona wanatuchokoza, wanaleta nyama hapa. Kwa hiyo wanajua, alafu wewe mtumishi wa Mungu unaniambia eti nyama ije iliwe hapa ndani ya nyumba yangu, na hawa watu itakuwaje? Nikasema ni kwa sababu hiyo ndio maana nimekuja hapa. Mimi nataka tuonane nao, wewe usio na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama ikaletwa nyama, na siku hiyo mchungaji alikuwepo, nyama ikaliwa, na wale jamaa hawakufanya chochote. Yule mama alipoiona ile neema akakubali kumpa Yesu maisha yake, akampa Yesu maisha yake, akaokoka.
Amen. Amen.
Yeye na watu wa nyumbani mwake wote waliokoka, wote waliokoka.
Alafu mama akaanza kutuambia, jamani, mimi hapa mchungaji, wewe ndio mtu wa kwanza, mtu wa Mungu, unalala hapo juu. Hapo juu huwa wanalala waganga. Mimi nimeleta waganga kutoka Zimbabwe, nimeleta waganga kutoka Mashariki ya Kati, nimeleta waganga kutoka mbali, nikagharimia tiketi zao za ndege za kwenda na tiketi zao za ndege za kurudi. Mimi nimepita kwenye matatizo mengi, waganga hawajanisaidia. Wewe ndio mtumishi wa kwanza wa Mungu, unalala kwenye nyumba yangu, naomba unisaidie. Nikamwambia Yesu atakusaidia. Maadamu ameruhusu Yesu akanyage ndani ya nyumba yako, umeruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, Yesu ameingia kazini, utaona mambo atakayokufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe yule mama alikuwa ana shamba moja kubwa sana mahali kubwa, na pana mganga mmoja tena kijana tu, anakaribia rika la watoto ambao anaweza kuwazaa kabisa. Yule mganga amekuja amempiga mkwala yule mama, akamwachia mtoto wake wa kike alee. Kwa hiyo kulikuwa na kabinti kako pale, mganga kamganga, yule mama analea. Alafu kana kwamba haitoshi, kule kwenye lile shamba mganga kahama kutoka kwao Tanga, amekuja kukaa kwenye shamba, kachukua shamba la yule mama, limekuwa shamba lake. Kana kwamba haitoshi, yule mama alikuwa na pikipiki 10 hizi za bodaboda, kachukua zote. Kana kwamba haitoshi, yule mama alikuwa na gari yake saluni hizi ndogo, mganga kachukua vyote, viko shamba. Namuuliza yule mama, una uhakika viko kule? Anasema ndio. Una uhakika? Sasa sikiliza mpendwa, shetani akichukua lazima arudishe. Kama mmewahi kukutana na watu wengine wale, anasema akichukua analipa. Twende. Unamwendea mganga. Mganga, hizi pikipiki za kwako? Za kwako. Namweleza mganga, unaachia pikipiki. Mganga unaachia gari. Mganga unaachia vitu vya huyu mama. Mganga anashangaa, hawa watu walio na uwezo wa kunipiga mimi mkwala wametoka wapi? Nadhani mganga alisoma network akakuta ngoma nzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukachukua pikipiki ya kwanza, tukachukua pikipiki ya pili, tukachukua pikipiki ya tatu, tukabeba zote 10, tukabeba na gari, na tukamwambia ukafuate na kitoto chako kule ukalee mwenyewe. Akabeba na katoto kake. Mama akawa huru, tumemwacha kanisani. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Huyo ndio Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ukiwa haujaokoka utaonewa tu, na ile mizimu inajua kutafuta walio wa kwake. Unajua mizimu ni mapepo ambayo yamejitambulisha katika jamii maalum, ndio yanaitwa mizimu. Wahehe wana mizimu yao, Wakurya wana mizimu yao, Wagogo wana mizimu yao, na mizimu ile haishughulikagi na kabila lingine, inashughulikana na kabila hilo tu. Na kuna mizimu ya ukoo. Ile mizimu ya ukoo kwenye ulimwengu wa giza imepewa kushughulika na huo ukoo tu, haishughulikagi na ukoo mwingine. Na iko mizimu ya familia, na kama iko mizimu ya familia inashughulika na familia hiyo tu. Hata ungeenda Ulaya inajua umeenda Ulaya, hata ungeenda China inajua umeenda China, hata kama umepotezana na ndugu zako zamani inajua uko wapi. Ngoja nikueleze kisa hiki. Kule Pemba, unajua sisi kule Zanzibar, mtu akikuuliza wewe kabila gani, unasema mimi Ngazija. Wewe kabila gani? Unasema mimi Mwarabu. Wewe kabila gani? Unasema mimi Mshirazi. Wewe kabila gani? Unasema mimi Mwafrika. Kule hakuna kusema wewe kabila gani, mimi Mkuria. Kule hawatambui hiyo, kwa sababu walishapoteza makabila yao ya asili zamani. Kwa hiyo wanajitambulisha kwa matabaka makubwa ya aina ya jamii zao. Hata kama Waarabu wana makabila yao, ukimuuliza wewe kabila gani, anakuambia mimi Mwarabu. Kwa hiyo kama amekamatwa na polisi, anaandika maelezo yake pale, anamwambia taja kabila, Mwafrika, anajaza kabila lake Mwafrika. Ndio Zanzibar tulivyo.
Kwa kule Zanzibar usiniite Mkuyu, mimi kule Zanzibar Mwafrika mzee. Amen. Ndio kabila yangu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Pemba kule palikuwa na familia moja. Ni zamani, miaka vizazi na vizazi na vizazi. Ukienda Pemba ukauliza wewe kabila gani, wanakuambia sisi wa Pemba. Hawajui kabila zao, walishasahau. Maana ni vizazi vilipita vizazi, hawajui walitokea Mafia, hawajui walitokea Mtwara, hawajui walitokea Dodoma, hawajui walitokea Katanga, hawajui walitokea Uganda, hawajui walitokea wapi, hawajui. Kwa hiyo kwa sababu wamezaliwa Pemba, wamekulia Pemba, ukiuliza kabila yako anakuambia mimi ni Mpemba, kabila yangu ni Mwafrika. Full stop. Na usimuulize zaidi, maana hana majibu. Siku moja majini ya mizimu yakapanda, yanamwambia hivi, nyinyi ni watu wa Bukoba, kwenu ni Bukoba. Mizimu imepanda, majini yamepanda kwenye hiyo familia, yanamwambia na jina hili ukienda Bukoba utalikuta. Majini yakawaelekeza kwao, wakasema ngoja tuende. Wapemba wale wa ile familia wakafunga safari kutoka Pemba mpaka Bukoba, wakaenda mpaka kule vijijini walikoelekezwa, wakaenda wakatafuta jina lile, wakakuta jina lile kule Bukoba, ndio wakajua ama kumbe sisi ni watu wa Bukoba, lakini ni Wapemba kabisa, wameshasahau kwao. Ndivyo mizimu inavyofuatilia watu wa kabila lile na watu wa jamii ile, yafanye yote yanayotakiwa kufanyika katika kabila ile, yaloge, yaharibu, maana shetani hana jema. Shetani hana jema. Shetani ni mharibifu siku zote. Shetani ni muuaji siku zote. Ukiona amekupa kitu shetani, ujue itakula kwako, kwa sababu hatoani bure. Ukiwa umepata shida, ukaenda kwa mganga akakwambia chukua dawa hii, halafu ukichukua dawa hii ndipo mimba utatunga, na mimba ikitunga utazaa mtoto. Shetani hatoaji mambo yake bure, anafunga tumbo mwenyewe, alafu unaenda kwa mganga ili ukazindike, ili ukaingia agano na mganga, ukaingia agano na mizimu, ukaingia agano na majini na mashetani, alafu anafungua tumbo na unapata ujauzito, unazaa mtoto, alafu unashangaa mtoto mambo atakayoyafanya. Watoto waliopatikana kwa waganga, acha mchezo, maana waliingiza kwenye agano la kimizimu tangu alipokuwa tumboni. Alafu unashangaa katoto hakaelewi, katoto unachapa mpaka unashangaa, katoto hakaelewi, katoto ni kakorofi, kanakuwa kajitu kabaya kabisa, kumbe kalinganishwa na mizimu tangu kalipokuwa tumboni. Ndio maana unapokuwa mtu mzima unaona mambo yako hayaendi, unaona mambo yako yameharibika, unaona mambo yako yameharibika, unaona maisha yako yamezama, unaona mambo yako yamekwama, unaona vitu vya ajabu ajabu kwenye maisha yako. Mimi ninakushauri, kata kamba kwa shetani, ingia ndani ya Yesu. Yesu atakutengeneza, Yesu atakuponya, Yesu atakata ule mkataba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamhubiri Yesu aliye na uwezo wa kukurehemu na kukusaidia. Kijana, utakufa ukiwa katika hali mbaya. Hizo na vifaa haziwezi kukusaidia, hizo chana hizo chanja haziwezi kukusaidia, haya mashauri ya wanadamu hayawezi kukusaidia. Ingia ndani ya Yesu Kristo uone ulinzi wake na uwezo wake. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana.
Amen.
Nimesoma maandiko sehemu moja kutoka Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Biblia yangu inanieleza ya kwamba palikuwa na mtu mmoja wa Mungu, jina lake anaitwa Elisha. Elisha alikuwa nabii, alikuwa na chuo mahali ambapo anafundisha watumishi, na wale watumishi walikuwa wanajifunza miguuni kwa manabii. Zamani za Biblia walikuwa wanaitwa wana wa manabii, na kwa sababu idadi yao ilikuwa inaongezeka, idadi yao ilikuwa inaongezeka, wale wanafunzi walikuwa wakifanya kazi na wakifanya utumishi na wakijifunza miguuni na mikononi kwa nabii mtumishi wa Mungu katika Agano la Kale anayejulikana kwa jina la Elisha. Wakamwambia, mahali tukaapo ni padogo na Nabii akawaambia, nendeni kwa amani. Hilo wazo ni wazo zuri. Kabla hawajaondoka, mmoja kati ya watu wana wa manabii akasema, tunaomba uende pamoja nasi. Akasema sawa, sio mbaya, mtaenda wote. Wakaanza kuondoka, wakaenda wakafika kwenye kingo za mto wa Yordani. Walipofika pale, wakaanza kukata miti, huyu anakata huku, huyu anakata huku, huyu anakata huku, wanarundika mahali pale. Huyu anakata huku, huyu anakata huku, wanarundika mahali pale. Kabla hawajamaliza, wakasikia mwenzao analia, analia, anasema, ole wangu, ole wangu, maana shoka hili liliazimwa. Kumetokea nini? Amebaki na mpini, lakini chuma kimezama ndani ya maji. Alipokuwa anakata mti namna hii, chuma kile cha shoka kikachomoka, kikaenda kikaingia ndani ya mto, alafu kikaingia ndani ya mto kikazama, kikaenda mpaka chini. Akajua basi, inawezekana jirani yake alikuwa matata kidogo, ndio maana alilia, ndio maana aliogopa, ndio maana aliomboleza. Akasema ole wangu. Neno lile ole manake mambo magumu yananisubiri. Nitajibu nini? Nitajieleza nini? Maana yule mtu inawezekana wakati anaenda kuazima lile shoka, yule mtu alikataa sana, akamwambia hapana ndugu yangu, lakini akamsihi sana, akamwomba sana, akambembeleza sana, akamwambia tuna shughuli ndugu yangu, tuna shughuli. Sisi kazi yetu ni mambo tu ya Mungu, hatuna muda wa kukaa na mashoka. Nisaidie shoka, tutaenda tutafanya shughuli, tutakurudishia. Akamkubalia, nadhani ilikuwa ni kwa shingo upande na kwa kujilazimisha sana, akamwambia haya bwana, lakini shoka langu rudi nalo mlango, shoka langu hilo, shoka langu rudi nalo, usije ukaniambia oh limepotea, oh limeazimwa, oh sijui nilipoliweka. Mimi nataka ukimaliza shughuli yako uniletee shoka langu. Ambaye usiwe na wasiwasi ndugu yangu, usiwe na wasiwasi jirani yangu, mimi nitakurejeshea. Shoka limezama ndani ya maji. Nadhani wanafunzi waliingia ndani ya maji, wakaenda kulitafuta shoka, wakapapasa chini, wakaingia. Wa kwanza alienda akakumbuka, akaingia wa pili akarudi tupu, akaingia wa tatu akarudi tupu, akaingia wa nne akarudi tupu, hatimaye wakamalizika. Shoka haliwezi kupatikana tena. Yule baba akalia, akasema ole wangu, maana liliazimwa. Sauti ya kilio ikafika masikioni mwa nabii. Nabii akauliza, chuma kilidondokea wapi? Akaenda wote wanamwonyesha, ni hapa, ni hapa, kilitumbukia hapa, kilitumbukia hapa, kilitumbukia hapa. Pia akaondoka, akaenda akakata kipande cha mti pa, akakata na kipande cha mti pa, akashika kipande cha mti. Wanashangaa, nabii anafanya kitu gani huyu? Alafu mti mwenyewe ni mti mwepesi tu, akatupa. Wakashangaa, kipande cha mti kinaelea. Wanamuuliza nabii, sasa ndio anafanya nini? Nabii wala hakujibu neno. Kipande cha mti hakikukaa muda mrefu, kile kipande cha mti kikaanza kuzama. Watu wakakaa sawa sawa, wanaangalia hiki kipande kilichokuwa kinaelea sasa kimeanza kufanya nini? Kimeanza kufanya nini? Kimeanza kuzama. Wanakitazama na maji yale bila shaka yalikuwa ni meupe, unaweza ukaona namna kinavyoenda chini. Kipande cha mti kinazama, alafu wanashangaa, wanaona kuna kitu cheusi kinatoka chini, alafu kipande cha mti kikapishana na chuma. Chuma kilikuwa kinatoka chini, kipande cha mti kinazama. Kipande cha mti kikaenda kikaingia kwenye maji, kikaingia mahali pale pale ambapo chuma kilikuwa kimezama. Chuma kikaenda juu, chuma kikaelea, kipande cha mti kikazama. Chuma kikaelea, kipande cha mti kikazama. Sio kilizama tu juu ya tope, kiliingia mpaka mahali pale pale ambapo chuma kilikuwa kimepotelea. Nabii akamwambia kijana, okota.
Akainama kwa urahisi kabisa, akakiokota. Anashangaa mambo haya ya ajabu. Biblia inasema mambo haya yameandikwa kwa jinsi ya mifano kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani hizi. Ndio maana mimi nawashangaa eti mtu amekula ugali wake kashiba, anasema fungua Mathayo, mpe haya. Unafikiri Biblia unaweza ukaijua kwa kula ugali ukashiba? Biblia inataka watu walio na Roho wa Mungu ambaye Mungu anawafunulia maneno hayo yameandikwa na maana yake ni nini.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaposoma Biblia, Biblia inatueleza ya kwamba Yesu Kristo aliingia kwenye mateso ili wewe usiingie kwenye mateso. Biblia inasema kwenye Isaya, alichukua huzuni zetu, alichukua dhambi zetu, alichukua magonjwa yetu, alichukua majini yote ili kwamba wewe usiwe na majini tena. Alichukua mahali pale ulipokuwa umeumizwa, akaumia yeye ili wewe uwe na uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali mtu amezama, kuna mahali mtu amepotelea, kuna watu wamepotelea kwenye ulevi, hili ndilo tope lililowakamata. Kuna watu wamepotelea kwenye umalaya, hili ndilo tope lililowakamata. Kuna watu wamepotelea kwenye mizimu, hili ndilo tope lililowakamata. Kuna watu wamepotelea kwenye unyang'anyi, hili ndilo tope lililowakamata. Kuna watu wamepotelea kwenye hofu za maisha, hili ndilo tope lililowakamata. Watu wamekamatwa na matope ya aina nyingi, na tunalia ole wetu kwa sababu hatuoni msaada wowote, maana hakuna wokovu katika mwingine wowote. Wokovu unapatikana kwa Yesu pekee. Yesu alipokwenda msalabani, alikuwa anakwenda kushughulika na wewe mahali pale ulipozikwa, mahali pale ulipozama, mahali pale ulipopotelea. Anawaambia wanafunzi, ninao uwezo wa kutoa uhai wangu na nao uwezo wa kutoa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamzika kwenye moyo wa nchi. Yesu akafa ili wewe usife. Yesu akatoa mauti za wanadamu, akatoa dhambi za wanadamu, akatoa mateso ya wanadamu, akatoa huzuni za wanadamu, ili wanadamu wasiteseke tena.
Amen.
Unaonaje? Umeoa binti nzuri, unaingia naye ndani, unajisikia vizuri. Na mimi sasa nimekuwa mwanaume. Maana mwanaume ni aliyeoa. Unasema sasa nimekuwa mwanaume, nina mke wangu mrembo, Mungu atujalie tupate watoto wa kike na wa kiume. Alafu binti yuko kule chumbani, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mnaona tabu tu, mnaona shida tu, mnaona nini? Mwisho binti anaamua ngoja nimweleze, sijui kama atanieleza, sijui kama atanielewa huyu kaka, sijui kama atanielewa huyu baba. Sikiliza ndugu yangu, naomba unisamehe, nimevumilia mno, nimeona bora nikwambie tu. Mimi unavyoniona hivi, kuna mtu mwingine huwa anakujaga humu ndani ya humu na anaingiaga mpaka chumbani. Huyo mtu ni mbaya sana. Huyo mtu baba watu anauliza anafanyaje? Dada watu anaona shida, ninamfafanuliaje sasa huyu kaka aelewe? Kuna mwanaume mwingine anaingiaga saa ngapi? Anaingiaga ukiwa huko ndani, wakati mwingine ukiwa haupo. Anakujaga hata nikiwepo. Anakujaga hata ukiwepo. Ni tunakwenda tumesahau kufunga milango. Hamna. Yeye ana uwezo hata ukifunga geti la mbele anapitaga tu. Anaingia kwenye mlango wa mbele hata kama umefunga anapitaga tu. Anaingia sebuleni hata kama umefunga mlango wa chumbani anapitaga tu. Hata kama umechomekea neti, yeye huwa hata achomoage neti, anaingiaga tu. Huyo ndio amesababisha hatupati watoto. Mwanaume unakasirika, unajing'atamata. Kuna mwanaume mwingine analala na mke wangu, ngoja tu nitamvizia. Unaamua kukaa kitandani, leo silali, akija utanistua. Unakaa kitandani, Unatega, mimi nitapigana naye hata kama yeye jini, mimi sikubali. Mimi nimeoa mke wangu alafu anakuja hapa hata haona, hana adabu, mimi sikubali. Unakaa kwenye kitanda umekunja ngumi na panga umeweka pembeni, una hasira kama za Kikuya, unasubiri jini atakapoingia anaanza mambo yake. Unakaa saa 1, unakaa saa 2, unakaa saa 3, unakaa saa 4, unakaa saa 7, unaanza kusinzia. Ila ukisinzia tu mwanaume yuko juu ya kifua cha mama. Ukiamka asubuhi anasema baba, na leo alikuja. Sasa alikuja, unaamua sasa leo ndo nitashughulika naye. Unaamua kuchukua ndoo ya maji unaweka pale kwenye kitanda, unaweka, mimi nitaweka ndoo ya maji miguu yangu. Unakaa kitandani na panga lako, unasema ngoja atakapokuja, mimi hata kama jini mimi namkata tu, kwani yeye jini hana mwili, mimi nitamkata. Umeweka miguu yako kwenye maji saa 1, saa 2, siku ndio umechoka kweli, umelala saa 3 tu umeshalala. Ile saa 4 umeamka, unaambia vipi? Anasema saa ile ulilala tu alikuja. Huwezi kwenda polisi, huwezi kwenda kwa mama, huwezi kwenda kwa baba. Umeenda kwa waganga wamekutapeli, umeenda kwa wapiga ramli wamekutapeli, wenzako wanakuchukulia mkeo huko ulipo, una magofu, unapigaga watu mtaani, lakini wenzako wanakukijia mkeo. Kama una hasira, ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu. Yesu ndio kiboko yao, Yesu ndio kiboko yao. Yeye ana uwezo wa kuyang'oa majini, yeye ana uwezo wa kung'oa dhambi, yeye ana uwezo wa kung'oa mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikutangazie, Yesu ni baraka kwako, Yesu ni msaada kwako. Hata kama una dhambi ulizoshindwa hata kuhesabu, nataka nikwambie Yesu anaweza kukusaidia. Ninafahamu wanaume kazi yao ni kutembea na wanawake, wanaondoka mpaka na majina. Ana kitabu cha orodha, nakwambia kitabu cha kwanza kilijaa, amekiweka sanduku, amechukua na kitabu cha pili kiko robo tatu. Kama wewe unadhani huyo ni wa kwako peke yako, ana kitabu nyumbani mwenzako, ameandika wanawake aliyotembea nao tangu ujana wake, ni mzinzi, ni mtumwa wa mapepo. Nataka nikwambie, ukimpata Yesu, Yesu anakata kiu ya umalaya, Yesu anakata kiu ya dhambi, Yesu anakata kiu ya magonjwa, Yesu anakata kiu ya majini. Mpate mwanaume Yesu, Yesu atakusaidia, Yesu atakufungua, Yesu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nabii akasema, kilidondokea wapi hicho chuma cha shoka? Wakamwambia hapa. Akatupa kipande cha mti, kipande cha mti kikaenda kikachukua nafasi ya chuma, chuma kikapanda kikarudi mikononi mwake. Inawezekana hata maisha unayoishi sio ya kwako, inawezekana hata ndoa uliyoko sio ya kwako, inawezekana hata hiyo afya ulionayo, afya ya mgogoro sio ya kwako, afya yako imechukuliwa. Inawezekana hata hiyo namba unayoshika darasani sio ya kwako, ya kwako wanatumia wenzako. Lakini ukimkubali Yesu, Yesu atakurudisha ile iliyokuwa ni afya yako. Yesu atakurudisha ile ilikuwa ni haki yako. Yesu atakutengeneza na atakurejeshea. Huu ndio wema wa Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Nilipoamua kuokoka, niliokoka kikweli kweli, sikuwa ninatania. Maana mara ya kwanza kabisa nilikuwa pale kwenye chuo cha Dar es Salaam Technical, kile kinaitwa DSA zamani, sijui kilikuwa, siku hizi kimebadilishwa, sijui kinaitwa chuo gani. Ndipo nilipokutana na Yesu pale. Nilikutana na Yesu kanisani, na baada ya kukutana na Yesu kanisani nikamwambia Yesu, ngoja kwanza, subiri, mimi nataka niokoke hata mara 100. Tukawa na kambi la vijana la kanisa la Tanzania Assemblies of God. Wakati ule jimbo la Mashariki limekusanya na mikoa ya Pwani, Morogoro, yote lilikuwa jimbo moja. Siku hizi huko kuna majimbo mengi. Wamekutana DSA. Nikaenda mara ya pili, wanaposema yani anataka kuokoka, mimi nikainuka nikaenda nikaokoka tena. Nimerudi nyumbani, shetani akanisomea, akasema kwanza wokovu wako leo kanisani ulikuwa wa watu wengi, nani aliona wewe? Na huu umemuita mtu pembeni ukamwambia ndugu yangu niombee, ndio kaokoka. Wokovu feki huu. Nikasema hamna shida, nitaokoka tena, nitaokoka tena, nitaokoka tena. Akaja mhubiri kutoka Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, akaweka mkutano kwenye viwanja Dar es Salaam pale, vilikuwa vinaitwa viwanja vya Uhuru. Zamani vilikuwa wazi, sasa hivi vimezungushiwa wigo. Ameweka mkutano, watu wako wengi kabisa pale, iko pale. Nikasema sasa shetani, Nilikuwa nasema wokovu wangu feki. Leo kuna watu wengi tena, najua hilo linaelekea kuzama. Leo ninaokoka tena, wanaotaka kuokoka, mimi nikakimbia mbele, nikampa Yesu maisha yangu. Wakati narudi nyumbani, natembea namna hii, narudi nyumbani, shetani ananionyesha, unamtisha nani? Na kawokovu kako hapo, kawokovu kadhaa ya jioni, jua linakwenda kuzama, ndio unamtisha Yesu, unamtisha mimi kawokovu hapo, kawokovu ka jioni, jua linakwenda kuzama. Nikasikia hasira. Kwa hiyo ina maana sijaokoka sawa sawa. Sema hujaokoka chochote. Unajua ukiwa mchanga, ndio maana nasema hivi, baada ya kuokoka ingia kwenye lile darasa la uongofu ufundishwe, kwa sababu shetani anaweza kukuongeza maneno ya uongo. Hapo utakutana walimu, utawaambia niliota hivi, utawaambia niliona hivi, utawaambia nimesikia hivi. Watu wabaya wanaweza kukuambia maneno ya kukatisha tamaa. Kwa nikawa ni kama navunjika moyo fulani hivi, nikasema hamna shida. Akaja Bonke Dar es Salaam. Wakati huo ndio nimemaliza masomo yangu, niko vizuri, niko tu nyumbani, niko free. Mkutano popote ukifanyika ninaenda. Ulikuwa unafanyika kwenye viwanja vya Jangwani, ni uwanja mkubwa kabisa. Anahubiri watu wengi waliokoka siku hiyo walikuwa ni maelfu na maelfu ya watu, maelfu, maelfu. Anasema watu wanaotaka kuokoka kama mvua. Nikasema, shetani unaona? Unaiona? Unaona shetani? Cheki wapendwa wenzangu wale tunaokoka nao. Cheki tunaokoka nao. Namsomea shetani. Wanaotaka Yesu. Nikatubu tena, nikapewa na kale kitabu ka wokovu hapo. Niliporudi nyumbani ananong'oneza, unanitisha nini? Usiitishe chochote. Watu wameokoka wengi, wengine wahuni tu, na wewe si muhuni mwenzangu. Shetani mjinga, kumbe huna akili. Nikarudi nyumbani nikasema mimi nimeokoka. Mimi sikubali, nimeokoka. Kwa bahati mbaya niliokokea kwenye kanisa ambalo lilikuwa halina darasa la uongofu wapi. Kwa hiyo nilikuwa nikijiuliza maswali, ninapambana nayo mwenyewe. Lakini wewe unayo neema, wameandaa darasa la uongofu wapi hapa kuanzia kesho. Shetani asichezee akili yako ili ukae chini ya walimu wa kufundisha imani, wa kufundisha namna ya kusimama na Yesu wako. Nikarudi nyumbani. Siku ile nilikuwa niko wakati ninasoma chuo, sasa nimeanza chuo. Maana ilikuwa kipindi hicho chuo na nimeingia chuo haina muda mrefu tangu nimeokoka. Nikiwa chuo kinaitwa chuo CBE, College of Business Education, pale Dar es Salaam katikati ya mji. Akaja mchungaji mmoja mhubiri kutoka kanisa la TAG Kinondoni, akasema wanafunzi wote, alipotukuwa na mkutano wa ndani, nikatoka chuoni kule CBE nikaenda Dar Technical pale, nikaingia. Siku hizo wamebadilisha jina, juu jina la Dar Tech siku hizo wanahitaji sijui. Nikaingia pale, wamekaa pale, yule mwanaume akapiga injili, alafu akasema wanaomtaka Yesu live. Mimi ndio sasa nikaamka nikasema shetani, hii ni yangu mwenyewe. Hii ni yangu mwenyewe. Una adabu. Kila siku nikiokoka unasema bado unataka niokoke. Nikaenda mbele, nikapiga magoti nikamwambia. Yule baba akaniongoza sana toba pale. Na tulikuwa na kaka mmoja hata simkumbuki, sijui kama aliendelea, anajua mwenyewe. Mimi mwenzake nimepakwa mafuta, nimejazwa roho, nimepewa neno, sasa ninahubiri injili. Nikainuka. Nilipoinuka nikasema sasa shetani, sisikilize maneno yako tena. Sikiliza. Ukisha kuokoka usisikilize maneno ya shetani. Mimi nilikosa walimu, niliokoka kivyangu vyangu tu, lakini na wewe unayo neema. Hawa watu wa Mungu wametangaza mafundisho kwenye hilo darasa, upepe ufundishwe ili mapepo yasichezee akili yako. Bwana Yesu asifiwe. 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 Namuita kila mtu aliyeokoka kuanzia Jumatatu, kuanzia Jumanne na Jumatano na Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi. Kama unataka usichezewe, usidanganywe, maana wako watu kazi yao ni kuvizia. Mtoto amezaliwa tu, amezaliwa kwenye ufalme wa Mungu, wanakwenda pale wanasema waongo hao ndio manabii wa uongo. Nabii wa uongo anafanyaga mtu ambaye amekaa miaka 45 hajawahi kupata mke, unapandika mkono, anasema nimeona, nimeona, nimeona. Uliwahi kuona nabii wa uongo namna hii? Manabii wa uongo ni wale wanaouza mafuta. Wale wanaouza mafuta ndio manabii wa uongo. Wanauza vitambaa ndio manabii wa uongo. Hao ndio matapeli wanakuambia kalete shamba lako lote hapa. Hao ndio manabii wa uongo. Lakini tumepewa Injili, tunahubiri bure, tunatoa bure, unapokea bure. Sema amen. Nimekuaga kama ifuatavyo. Mungu awabariki sana. Tutaonana mkutano mwingine nikirudi. Simama kwa miguu yako nikuombee neema. Simama kwa miguu yako nikuombee neema. Simama kwa miguu yako nikuombee neema. Mungu anakupenda. Umedondokea wapi? Umetumbukia wapi? Umezamia wapi? Umepotelea wapi? Kuna mkoba unawasumbua. Kuna mzimu wa ukoo unawasumbua. Kuna tambiko linawasumbua. Leo ni siku yako. Bwana Yesu atakusamehe dhambi yako, binti yangu. Baba yangu, ndoa yako ilete kwa Yesu. Njoo mpokee Yesu mzima mzima.
Msaada kwako. Hayo mateso unayoona hautayaona tena. Hebu mkutano, sogea hapa wote, sogea hapa wote. Tutakuwa tunaimba ule wimbo wa ninarudi, ninarudi, ninarudi. Karibu waimbaji.
Waimbaji tafadhali, usiniwekee gap.
Hebu wote walioko nje ya wimbo waingie ndani. Tafadhali ingia ndani. Nataka kuomba maombi ya Nataka nikuombee neema wewe mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, ukiwa umenyosha mikono yako juu kama ishara ya kumheshimu Mungu. Mtakatifu Baba yetu, nasimama mbele zako kwa kicho sana na kushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo tumelisikia tena jioni hii leo. Maombi yangu na shauku ya moyo wangu na kilio cha nafsi yangu kwa ajili ya huyo ambaye anakuhitaji. Saidie kila mmoja wetu Mungu, moyo wake usiwe mzito anapohitaji kufanya maamuzi, maana aliulizwa yule kijana, chuma kiliangukia wapi? Alijua mahali kilipoangukia, na alipoonyesha uwezo wako wa kimungu uliingilia kati, jambo lililokuwa nje ya uwezo wake, chuma kikaelea tena. Unatamani maisha ya mtu huyu yaendelee tena, yaendelee tena. Mungu, ninaomba moyo wake usiwe mgumu jioni ya leo, awe miongoni mwa wale ambao watakata shauri na kumpa Yesu maisha yake. Bwana, ukawe mponyaji kwao na baraka kwao na ulinzi kwao. Yote yaliyopotea mikononi mwao Baba, ukawarejeshe na kuyafidia katika jina la Yesu. Nimekuombea, weka mikono yako kifuani. Leo ni siku yetu ya mwisho ya mkutano. Kesho tutakuwa tumetoka hapa nje, tutakuwa pale ndani. Hizi ni dakika za lala salama za mkutano. Usipoteze hii fursa. Ni fursa muhimu sana kwako kijana, kwako mama, kwako baba, kwako binti. Wewe ni mtu wa thamani sana machoni. Mungu anataka kushughulika na maisha yako, anataka akusamehe dhambi zote ulizozitenda na ulizotumikishwa, na anataka akuponye mateso yote yaliyo kwenye maisha yako. Hata kama lile tego Lina nguvu kiasi gani na kuhakikisha yuko Mungu mwema. Mjaribu yeye, uonje uone wema wa Mungu wako. Uwe miongoni mwa wale ambao wanasema, mchungaji, niombee mimi nimeamua kumwamini Yesu leo kwa namna ya kipekee sana. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nitakuombea. Wakati sura za watu zote zimeinamishwa chini, mkono wako uwe juu kabisa. Nyosha, wala usihitaji kufungua macho. Wewe nyosha, Mungu aone mkono huo, maana hiyo ndio hatua yako ya imani. Nyosha mkono wako, unasema ninamhitaji Yesu. Unasema unamhitaji Yesu. Asante. Napoona watu wazima wanafanya maamuzi, haya ni maamuzi sio ya kitoto, ni maamuzi sahihi. Mungu akubariki sana baba. Hata ungelikuwa peke yako, bado Mungu angeandaa mkutano mkubwa huu kwa gharama zote, ili aipate nafsi yako na maisha yako na akuponye. Wewe mama uliyenyosha mkono, na wewe dada pale, na wewe kaka pale, na wewe baba pale, hebu piga hatua, njoo hapa mbele, niombe pamoja na wewe tunapomalizia mkutano. Naomba watoto mtulie tu hapa, nitawaombea. Naomba sogea hapa mbele. Asante, asante. Ni jambo zuri sana, ni jambo la baraka. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. Nafanya maamuzi katika ujana wako. Mungu akubariki. Mimi niliamua kumpokea Yesu nikiwa na miaka 24 na sasa nazeeka. Nimeona wema huu wa Mungu, sijaona Mungu akinipungukia. Sogea tu hapa, njoo, pita tu katikati ya watu, sogea. Asante mama, Mungu akubariki sana. Sogea tu, sogea tu, sogea tu, mpishe huyu anayekuja kutoka nyuma yako apite, mwache apite tu. Njoo mama, njoo mama, pita tu, sogea tu, sogea tu, sogea. Asante. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kaka. Nakupa big up kubwa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sogea tu mama, njoo tu. Njoo tu, penya tu, njoo. Penya tu, nakusubiri wewe. Hii ni nafasi yako. Njoo tu, njoo tu. Sogea. Mungu akubariki sana. Kuna mtu anajishauri, nampa nafasi wakati tunaabudu, Mungu aseme naye tena, maana ni mkutano wa mwisho na ni siku ya mwisho. Sauti za chini tafadhali, sauti za chini. Fanya maamuzi, njoo hapa mbele, kata shauri tu, penya. Mimi nilifanya maamuzi, nilipita katikati ya watu, tena sio mara moja, mara nyingi tu, mpaka nikawa na uhakika nimempata Yesu. Njoo tu, usiogope sura za wanadamu. Niseme na wewe mpendwa, ulifanya maamuzi ya kuja hapa mbele. Mungu akubariki sana. Fanya maamuzi ya maana, maamuzi makubwa, maamuzi ya imani. Jambo hili ni jambo la baraka sana katika moyo wako, na mimi nataka nikuombee sasa. Utakiri kwa kinywa chako mwenyewe ya kwamba Yesu nisaidie, na Yesu atakusaidia. Nafasi yako ya kutubu dhambi, weka mikono yako kifuani, funika macho yako kabisa, wala usimtazame mtu yoyote yule. Afurudia maneno haya mbele za Mungu wako. Sema, ee Mungu Baba.
Ee Mungu Baba.
Sema kwa sauti, ee Mungu Baba.
Ee Mungu Baba.
Rudia tena, ee Mungu Baba.
Ee Mungu Baba.
Sema, nimelisikia neno lako
Sikia neno lako.
Rudia tena, nimelisikia neno lako,
Nimesikia neno lako,
nimeliamini neno lako,
nimeliamini neno lako,
nimelikubali.
nimekubali.
Ni kweli umekufa kwa ajili yangu
Kweli umekufa kwa ajili yangu ili nisiteseke na magonjwa na majini na uganga na ndoto mbaya na mizimu na ibilisi na matambiko.
ili nisiteseke na magonjwa na majini na uganga na ndoto mbaya na mizimu na hirizi na matambiko. Ninakukubali wewe, ingia ndani ya maisha yangu,
Bali wewe ingia ndani ya maisha yangu,
unitakase, unisamehe dhambi zote.
unitakase, unisamehe dhambi zote.
Na wewe shetani, ninakukataa leo, toka kwenye maisha yangu, beba na mambo yako yote.
Na wewe shetani, kataa leo, toka kwenye maisha yangu, beba na mambo yote.
Ee Yesu, ninakuahidi sitakuacha na sitarudi nyuma kamwe.
Ewe Yesu, ninakuahidi sitakuacha, sitarudi kamwe.
Kwa ukiri wa kinywa changu na kwa imani ya moyo wangu nimetamka mwenyewe, tena kwa hiari yangu, wewe ndiye Bwana, kiongozi, Mwokozi wa maisha yangu.
Kinywa nimetamka mwenyewe kwa hiari yangu, wewe ndiye Bwana, Mwokozi, Mwokozi.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Na mimi kuanzia leo nimeokoka, sitendi dhambi tena.
Kuanzia leo nimeokoka, sitendi dhambi tena.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Amen.
Amen.
Watumishi wa Mungu, wekeni mikono juu yao wapendwa hao, tuombe pamoja nao. Wapendwa, wataweka mikono juu yako, wataomba pamoja na wewe. Na wewe mtu wa Mungu, nyosha mkono wako hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja na wapendwa hawa. Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba mkono wako Baba juu ya wapendwa hawa na juu ya watu hawa. Weza wa mamlaka ya nguvu zako Bwana, weza kuwa juu ya watu hawa. Ponya watu hawa, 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 ponya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba, mamlaka ya nguvu za mbingu, mamlaka za maajabu zile zinazofanya maajabu juu ya maisha ya watu hawa. Baba warehemu, Baba warehemu, Baba ponya. Nakemea majini, nakemea maruhani, nakemea mapepo, nakemea mizimu, nakemea nguvu za kaburi, nguvu za makaburi, nguvu za herezi, nguvu za vibuyu, nguvu za mapepo, na yapasua na yasambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Na mkutano wote tuseme amen, amen, amen. Naomba mpe mkono, mpongeze, mwambie hongera sana ndugu, na Mungu akubariki. Umefanya maamuzi mazuri sana. Amen. Naomba nizungumze maneno mawili. Naomba kesho tutakapokuwa tumeanza semina kwa ajili ya kuwaimarisha pale darasani, tafadhali usikose. Ukifika tu mlangoni kutakuwa na watu watakupokea na watakuelekeza. Utakutana na wapendwa hao watakuwepo. Tutakuwa kwenye darasa maalum sana la kuwafundisha namna unavyoweza kuendelea na Yesu wako na usirudi nyuma tena. Sawa? Lakini sasa hivi tutakupa tu maelekezo ya awali. Tunapenda kujua jina lako na kama tunaweza kupata mawasiliano na unakaa wapi na mambo haya, kwa sababu tunaendelea na huduma yanaweza akakuchukulia muda. Naomba ingia pale ndani, wapendwa hao wataenda na nyinyi pale ndani, watawasaidia, alafu baadaye utarejea tena katika mkutano. Karibu. Sasa ninaomba mkutano wote tusogee madhabahuni. Mkutano wote, wakubwa kwa wadogo, na watoto wawe mbele kabisa, watoto wawe mbele kabisa, watoto wapite mbele kabisa. Watumishi wa Mungu, kama mnaweza kupanda jukwaani huko, pandeni. Pandeni huku juu, pandeni huku juu. Wale watumishi wa Mungu ambao mnaombea watu, wachungaji, pandeni huku juu kabisa. Mkutano wote pandeni huku juu. Pandeni huku juu. Watoto wote wawe mbele, wapisheni watoto waje mbele. Wawe mbele, wawe mbele. Penya tu mtoto, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Maana nyinyi tutakapokuwa sisi hatupo, kama Yesu atakuwa hajarudi, nyinyi ndio mtakuwa wainjilisti mkihubiri injili hii. Mtakumbuka wazee wenu namna tulivyohubiri, mkasimama na neno hili wala msitetereke. Naomba mkutano wote, nyosha mikono yako juu mahali popote ulipo. Nyosha mkono wako juu kabisa, nyosha kabisa, mikono yako ipite kichwa chako, nyosha kabisa. Nami nataka nitamke mamlaka ya Mungu juu ya maisha yako wewe ambaye uko mahali hapa. Watumishi wa Mungu, tunyooshe mikono yetu juu ya watu hawa. Ni wengi sana, nilitamani nimguse kila mtu, lakini kwa sababu tuko wengi sana, basi acha tufanye namna hii na Mungu aione imani yetu. Nataka niombe baraka juu yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, ninaita mamlaka yako katika maisha ya watu hawa waliokusanyika kwenye viwanja hivi Bwana. Neema yako iwe pamoja nao, neema yako iwe pamoja nao, neema yako iwe pamoja nao. Baba Mungu mwenye nguvu, achilia nguvu zako kwenye mkutano huu, achilia nguvu zako kwa watoto hawa, achilia nguvu zako kwa wamama hawa, achilia nguvu zako kwa wamama hawa. Ninaachilia mafuta, nguvu ya Bwana itembee kwenye mkutano wa jina la Yesu Kristo. Mungu akuangazie nuru ya uso wake, Mungu akulinde uingiapo, Mungu akulinde utokapo, Mungu apiganie watoto wako, Mungu apiganie mume wako, Mungu apiganie miradi yako, Mungu apiganie elimu yako, Mungu akutetee njiani, Mungu akulinde, Mungu akutetee, maadui zako washindwe, yale majina yanayoinuka yakaanguke yote, yale maneno yanayoinuka yakaanguke yote, inakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Na watu wa Mungu tuseme amen. Inua mikono, mpigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Na Mungu akubariki sana. Asanteni sana, nitawakumbuka sana, nitawakumbuka sana, na Mungu awabariki. Siku hizi 8 zimekuwa za baraka sana. Asanteni sana.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi kabisa ya shukrani. Kumbuka ratiba yetu.